E bana, baada ya show ya Kongo ya Harmonize, kila mmoja ametoa maoni yake. Baba Levo alisema hajajaza, lakini pia Juma Lokole naye alitumia ukurasa wake wa Instagram akasema hajajaza pia, sio? Lakini tunafahamu show imeonekana na umeona pia kupitia Bongo Touch hapa, umeona kile ambacho Harmonize amekifanya huko Kongo, lakini pia video tulikuwekea hapo, kama hujaiona unaweza ukaangalia, title ni show ya Harmonize huko Kongo, kwa hiyo unaweza ukatizama na wewe ukawa na maoni yako. Sasa DC Mwijaku ameamua kuvunja ukimya na kauli ambayo ameweza kuitumia imekuwa nzito sana kutokana na kile ambacho Harmonize ameendelea kukifanya. DC Mwijaku amemnyoshea mikono Harmonize, lakini kasema kwamba hata Harmonize akifa leo tayari ameidhihirishia dunia kuwa sio lazima uwe chini ya maharamia ndio ufanikiwe. Done it. Akasema umefanya hivi kwa ajili ya Bongo Flava, respect kubwa sana. Akasema tena waiteni vibaraka washenzi kina Hechimama na Mapua wapeleke taarifa kwa haramia wao haraka. This is Konde Gang, zawadi pekee unayostahili ni Kajala kukuzalia mapacha tu. Done it. Kama utakuwa hujaelewa, acha nikutafsirie hiki ambacho Mwijaku anakimaanisha kwamba Harmonize hata kama akipoteza maisha, yani akifa leo, akidondoka leo, basi dunia itakuwa imedhihirishiwa kwamba usipokuwa chini ya lebo yoyote unaweza ukafanikiwa na unaweza ukaisimamisha pia dunia kwa kufanya makubwa zaidi. Hiki ndo ambacho nakimaanisha, kwa sababu kipindi ambacho Harmonize anaondoka kwenye record label ya WCB kulikuwa kuna maneno mengi sana mtaani, kulikuwa kuna stories nyingi kwamba Harmonize hawezi kufanikiwa, hawezi kutoboa, na yeye pia alishawahi kuzungumza kwamba watu wengi walikuwa hawatarajii kama Harmonize anaweza akafikia hapa alipo. Kwa wengi walikuwa wanaamini kwamba ukitoka WCB hauwezi kufika popote, na hiyo inatokana na historia ambayo tayari ilikuwepo, historia ya wasanii kama Rich Mavoko, mpiga picha kama Kifesi, na wengine wengi ambao waliweza kutoka pale na kupotea, akiwepo Bodyguard ambaye pia alikuwa anamlinda Zari kipindi hiko cha nyuma, ambaye alikuwa anafahamika kama Mwarabu Fighter. Nafikiri unawakumbuka wengi ambao walikuwa wanafanya kazi pale kwenye lebo ya WCB na baada ya kuondoka wakawa wamepotea. So kwa Harmonize kuondoka kwa kuna hizo story pia kwamba hawezi kufika sehemu yoyote na hawezi kutoboa kwa sababu rekodi inajieleza wazi kwamba akifika sehemu yoyote bila kuwa na lebo ya WCB basi mara nyingi inakuwa ngumu. So hapa Mwijaku ameweza kuweka wazi kwamba Harmonize ameamua kudhihirisha na amedhihirishia dunia kwamba yeye ni msanii namba moja kama vile ambavyo amekuwa akimuita, na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na ni msanii ambaye ameweka rekodi huko Kongo, lakini pia ni msanii ambaye anaendelea kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania kwa kile ambacho amekuwa akikifanya, na hivyo akasema hata akifa leo basi ulimwengu utakuwa umejua bana, unaweza ukafanya vizuri bila kuwa chini ya lebo yoyote. Lakini pia akamwambia Hechi Mama ambaye amekuwa akitaniana naye hivyo kwa jina la Hechi Baba maarufu, lakini wamekuwa wakiitana majina ya hovyo sometimes, lakini pia akamuita Mapua ambaye ni Baba Levo, akamwambia wampelekee taarifa Diamond Platnumz kwamba Harmonize anachokifanya ni kitu kikubwa sana. So hapa Mwijaku ameendelea kuonyesha msimamo wake kwa Harmonize na ameendelea kumpa support Makonde ambaye amekuwa akiendelea pia kufanya vizuri na kutokumwangusha msemaji wake, ingawa kuna maneno mengi sana chini ya carpet ambayo yanaendelea, and of course sehemu sahihi ya kuyapata ni hapa, lakini nikwambie tu kwa hii inatosha. Show ya Harmonize ndio habari ya mjini na ni show ambayo inazungumzwa sana, so kama hujaitizama ni show hii ambayo imeweza kuweka rekodi huko kwenye mitandao, kila mmoja anaizungumzia. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.
Huwezi kumjua, so ishi nao kwa tahadhari. My sister, squeeze shepo nanunua, so pambana upate salali, ila usisahau pesa maua, so ukikosa hata usijali. Walo kwa wanangu wa Goma, nyie ndo mnanunua CD. Tulo kwa wanangu wa Insta, mnanifanya niongeze bidii. Pilo kwa Master na Lita, mlinifanya hasira zizidi. Four, juu ya ngumu nilizopita, mkanipa na jina mkasema Sema my darling, my darling, I need your love. Uwe nami, haki ya Mungu nakupenda. I love you more. Nobody can show you love, oh, love. Usiwamini, ukishawapa wanakwenda. So basi jiwekeze, nikubebe deka nikudekeze, nikutunze kama mboni, na wakija wapoteze, jifanye kama huwaoni, kisha uniongeze ulicho wo wo goma, basi cheza nikone yewa mamijo ululufeni, nasema kutwa kidomo wazi, nikifuta na machozi, huku namwomba Mola unitoke. Hey, ila ndo siwezi, na kesha kamlizi, maana takilala inanijia ndotoni. Goma, asante kwa kuniumiza, nimejifunza mengi mwanzo siku ukiwa kabisa nilimtanguliza Mungu kwa swala, mara kaja mzungu sala. Wow. Somebody say yeah. Sema Konde boy, Konde boy. Now I make my paper and I bless my family. Wale wale nicheka, nicheka, eti nafanya kana bidii. Never, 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 never.
Usikate tamaa, hangaika kila kona. Hapa mungelikia babomba jambo la mkonda kutosha. Au
Sometimes what you